Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Exclusive Online TV, na hii ni post page. Leo kwenye post page nimekuja kitofauti kidogo kama tunavyojua. Hii ni mitaa ya Mbezi. Mbezi wapi kaka? Hii ni Mbezi wapi? Mbezi Africana. Bana, huku Mbezi Africana tuna usafiri wa baskeli, kama ulikuwa hujui ndo nakupa taarifa sasa. Na leo katika post page nimekuletea habari motomoto. Leo utapata habari za tofauti kidogo ambazo zimeenea katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Twende pamoja tukapate habari katika post page ya Bongo Exclusive Online TV. Kaa hapo hapo usitoke. Nafikiri kila mmoja amewahi kuwa katika mahusiano kwa wale ambao ni watu wazima, lakini kiutaratibu na kiubinadamu kama tulivyojizoesha na utamaduni wetu, watu wengi wao wana prefer sana kuwa na mpenzi, kumuoa mpenzi baada ya kukaa naye miaka michache, miwili, miezi 6. Lakini ipo story ya kushangaza kwa watu wawili. Wawili hawa walikutana katika mtandao wa Tinder na ndani ya siku 3 wakaweza kufunga ndoa. Unajua ilikuwaje? Ngoja nikupe story. Kaa hapo hapo kwenye post page, usitoke. Miaka 6 iliyopita wawili hawa walikutana katika mtandao wa Tinder ambapo Godfrey alikuwa ameachana na mpenzi wake kwa muda mrefu kidogo, lakini Pauline Mwakazi alikuwa yuko na mpenzi wake mzungu. Ilimgharimu siku 3 tu kuachana na mpenzi wake mzungu na kuolewa na Godfrey. Lakini cha kushangaza zaidi, watu hao wamedumu katika ndoa kwa miaka 6 sasa. Je, wewe inakuchukua muda gani kuwa na mpenzi na kufikia kufunga ndoa? Dondosha komenti yako hapo katika YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Tuna Instagram, Facebook na Twitter, andika Bongo Exclusive. Make sure una follow, una comment, una share. Lakini ukija katika YouTube channel yetu, kama bado hujasubscribe, make sure una subscribe, lakini pia unaandika comment yako. Wewe huwa inakuchukua muda gani? Kwa sababu kwa Pauline na Godfrey ziliwatosha siku 3 tu kufanya mahusiano na kuweza kufunga ndoa. Unaona watu wamekuwa serious kiasi gani? Wewe kwako hiyo ipoje? Comment yako ni muhimu sana, lakini pia usikose katika Bongo Exclusive ya ijayo, kwa sababu kuna habari moto moto na muhimu zaidi ambazo zinakufaa. Tukutane katika next Bongo Exclusive kwenye post page. Mimi ni host wako Precious Maina. Ulikuwa na mimi Precious Maina, wanapenda kuniita the hottest queen in town.